Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Bwana, mimi nafahamu ya kuwa mpaka sasa hivi na wewe umeshasikia hizi story ambazo zinaenea kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii za uuzaji wa viungo vya binadamu hasa vidole. Watu wanaweza kujivunia mapesa kibao, watu wanaweza kuvuna magari, watu wanaweza kutimiza ndoto zao haraka sana tu kuweza kuuza vidole vyao. Na taarifa zimeenda viral sana, zimeenda mbali zaidi na hata watu kuweza kutaja bei halisi, eti kwamba kidole kikubwa yaani kidole gumba chenyewe kinauzwa dola 40,000, vile vidole vingine vidogo basi ni dola 20,000, na ukiweza kubadilisha dola 40,000 kitanzania inaweza kukaribia milioni 100, na ile dola 20,000 kwa vidole vidogo basi ni milioni 46 47 hivi, mzigo unaenda milioni kama 50 hivi. Sasa taarifa hii bado watu wengi hawajajua kwamba je, ni ya kweli, ni ya uongo au ni watu tu wamezusha. Sasa Zaro Media hapa nataka nikusogezee huu mchongo, hii taarifa ili uweze kukaa sawa. Hii ni sehemu ya taarifa ambazo ziko makini na za uhakika. Sasa ni kweli kwamba hii taarifa sio tu kwa Tanzania, Kenya, Uganda. Ni kweli hii taarifa ilikuwepo hata kule Zimbabwe, na chanzo kikubwa cha taarifa kinadaiwa kuwa kuna mall moja inaitwa Cinemax Mall iko pale nchini Zimbabwe. Sasa wa Zimbabwe wenyewe walikuwa wanakwenda pale kwa sababu ilisadikika kuwa pale Cinemax Mall ndipo wanunuzi wa hivyo vidole wakawa wanafika pale. Sasa Cinemax Mall wenyewe nao waliweza kuthibitisha katika gazeti maarufu nchini humo la H Metro kuwa baadhi ya watu wengi walifika pale Cinemax Mall na kuweza kuwauliza kwamba je, hivyo vidole wananunua sehemu gani? Sasa uongozi wa Cinemax Mall uliweza kukanusha hizi taarifa kwamba wao hawajihusishi na biashara hiyo, kwa sababu kasumba ilienda viral sana mpaka watu kutoka nchi za jirani wakawa wanasogea maeneo hayo kuweza kuchukua fedha hizo kuwauza, wakuwa tayari kuweza kukata hivyo viungo. Sasa uongozi wa Cinemax Mall umekanusha cha kwanza taarifa hizo tu, sio uongozi huo, hata na jarida maarufu sana kule nchini Zimbabwe The Standard umeweza kukanusha taarifa hizo kwamba ni za upotoshwaji, hakuna biashara kama hiyo ikiendelea nchini Zimbabwe. Hivyo The Standard imeweza kuweka wazi kwamba hata serikali ya Zimbabwe imekana kuweza kuwepo kwa taarifa hizo ambazo chanzo chake kikuu kuweza kuonesha watu wengi sana mitandao ya kijamii wakiweza kujiposti kwamba wanapewa magari wakikata miguu, na serikali imeweza kuthibitisha kwamba hizo taarifa hazina ukweli wowote, na baadhi ya media kubwa kule nchini Zimbabwe zimeweza kukanusha kwamba hakuna taarifa yoyote. Sasa baadhi ya watu ambao walikuwa wakiaminisha watu kwamba hii biashara ni kweli, sasa kuna mmoja wapo mkazi wa Zimbabwe naye aliweza kuwasanua wana Zimbabwe wenzake wasidanganywe. Huyu hapa tumsikilize kidogo.
Hey guys, let me show you. I want to speak about the cutting tool that is actually trending, and people are offering so that they can get off 40 US dollars. Some of they want to get Toyotas, they want to get cars. Let me show you what's happening. The money that guy is giving is nothing. Go back to the people that he gave the money or even those cars before this year ends. They will have nothing. They will have nothing. That guy is using those people for rituals. That finger is using it for rituals. And he's not going to use that finger only for rituals. Let me show you how they work. This is what happens. The reason why he can get a lot of body parts donated to people that are working at hospital or wherever. The reason why he's going to the people and cut your toe while he has not even put your leg on numb or anything. He's cutting it because he's going to make money out of your agony. The pain you are feeling, the screams that you make by the time they are busy cutting your toe. That is what is going to make the ritual appease the spirit that has enriched him. The money that he's giving during that
Bwana, kwa tafsiri tu jamaa anamaanisha kuwa huyo anayedaiwa eti anatoa fedha za kuweza kununua viungo hivyo vidole ni mtu ambaye anafanya biashara za kishirikina. Hivyo maumivu ambayo wewe unayasikia wakati unakatwa kidole, yale maumivu ndio anayataka kwa sababu anayatumia kwenye mambo ya ushirikina, anaweza kupiga pesa ndefu. Lakini pia wewe mwenyewe ukatwa kidole, hauishi tu hapo, hivyo masiku yako ya kuishi yanakuwa yanahesabika kwenye mambo ya kishirikina wanaojua. Sasa huyo jamaa sijajua kwamba taarifa anayotoa ni ya ukweli ama la, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kuwaonya tu wana Zimbabwe wenzake wasijihusishe kwenye taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake, wasijihusishe kwenye mambo ambayo yanauzushi. Hivyo na mimi nachukua rai hii hapa hapa Tanzania kuweza kuwaonya vijana na wale watu ambao tunapenda fedha za bure. Hivyo tufanye kazi kwa sababu pesa inapatikana popote. Pesa inapatikana kwenye kazi ya aina yoyote ile unaweza kupata fedha. Lakini pia naweza kuwakumbusha kama mgeni kwenye channel hii hapo, sio kubonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, tutokea alama kengele, utaibonyeza pia utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata info na updates zote ambazo tutazipost hapa. That's all about and I'm done.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.